Odessa Electrical Installation. Together we can.
Okay, that is true, together we can. Karibu tena katika channel yako pendwa kabisa, na kama ndio mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe Odessa Electrical Installation. Okay, of course, kwenye grupu langu la WhatsApp kulikuwa na mgogoro na malumbano ya hoja hii, ni nani mgunduzi wa umeme. Hii ilitokea tu baada ya ku upload video juzi na kumweleza Michael Faraday ndiye mgunduzi wa kwanza wa umeme. Sasa hoja ikaja, kuna ambao wamekuja na hoja yao wakisema kwamba Nikola Tesla ndiye mgunduzi wa kwanza aliyegundua umeme na sio Michael Faraday. Okay, miongoni mwa chatting kwenye group la WhatsApp la Odessa Electrical Installation, miongoni mwa chatting ni kama hizo. Sasa twende tukaangalie mambo 10 aliyoyafanya Nikola Tesla katika projekti zake za umeme, ingawa mgunduzi alikuwa ni Michael Faraday. Twende tukaangalie mambo 10 ya Nikola Tesla. Mimi ni Odessa na hii ni Odessa Electrical. Alright. Nikola Tesla alikuwa mgunduzi, mhandisi na mtaalamu wa fizikia Marekani mwenye asili ya Serbia. Tesla anafahamika sana kwa michango yake katika muundo wa kisasa wa mfumo wa umeme unaoitwa AC. Ijapokuwa alifariki akiishi katika maisha duni hotelini mnamo mwaka 1943, sifa na ugunduzi wake umempa sifa na heshima kubwa katika karne ya 21. Nikola Tesla alizaliwa katika dola ya Austria, leo inaitwa Croatia, mnamo Julai 10 mwaka 1856. Baba yake alikuwa kuhani wa dhehebu la Orthodox na mama yake, ambaye hakuwahi kuhudhuria taasisi yoyote ya elimu, alikuwa na kipaji cha kutengeneza zana za usoni za nyumbani na vifaa za mitambo na uwezo wa kukariri mashairi ya Kiserbia. Tesla alitumia uwezo wake wa ajabu kutafakari kwa imagination, kuunda fumbuzi zake. Pia ubunifu na kumbukumbu nzuri ya aliyokuwa nayo anadai alirithi kutoka kwa mama yake. Tesla alikuwa wanne katika familia ya watoto watano, lakini kwa bahati mbaya kaka yake mkubwa alifariki wakati Tesla alipokuwa na umri wa miaka 5. Baada ya kaka yake kufariki, Tesla alikiri kuwa kuhisi kuwa afai na aibu juu ya uwezo wake mwenyewe. Alihisi kwamba kaka yake alikuwa na akili zaidi kuliko yake. Mnamo mwaka 1873 Tesla aliambukizwa kipindupindu, alilazwa kwa miezi 9 na alikuwa karibu kufa mara kadhaa. Baba yake Tesla aliyekuwa katika wakati mgumu wa kukata tamaa, ambapo hapo awali alikuwa akimtaka Tesla aingie katika ukuhani, aliahidi kumpeleka shule bora ya uhandisi endapo tu atapona ugonjwa huo. Baada ya kupona mnamo mwaka 1875, Tesla alipata wafadhili wa kimasomo kujiunga katika chuo cha Austria Technical huko Brazil, Austria. Wakati wa mwaka wake wa kwanza, Tesla hakuwahi kukosa kipindi.
Alipata madaraja mazuri. Mwishowe wa mwaka wake wa pili, Tesla alipoteza udhamini wake na hapo ndipo akaingia katika kamari. Mwaka mmoja baadaye aliacha chuo. Baada ya kutoka chuo, Tesla alifanya kazi katika kampuni ya umeme ya Edison huko Paris. Lakini alisafiri kwenda Marekani mnamo mwaka 1884 kwa matumaini ya kufanya kazi moja kwa moja katika kampuni ya Thomas Edison, mvumbuzi mashuhuri na mfanyabiashara wa Marekani ambaye kampuni yake iliboresha umeme ambao umeme wake una uelekeo wa moja kama ilivyo katika betri uitwao direct current, yani DC. Baada ya kuajiliwa, Tesla aliboresha miundombinu mingi ya Edison na kuunda dynamo ndogo inayofaa kwenye mail. Lakini baada ya Edison kusema wazi kuwa atamlipa $50,000 kwa uvumbuzi bora wa jenereta wa AC, Tesla alifanya kazi usiku na mchana hadi alipokuja na suluhisho. Edison alikataa kumlipa akidai ya kuwa alikuwa akifanya utani. Kwa jazba, bila kuchelewa, Tesla aliacha kazi na kuanzisha kampuni yake yeye mwenyewe ya umeme. Umeme wa moja kwa moja, yani DC, direct current, aliyoboresha Edison ulikuwa na tatizo la kupoteza nguvu kipindi inapozidi kwenda mbali. Wakati huo ndipo Tesla alipoendeleza maendeleo yake katika umeme wa alternative current au AC. Tesla aliamini ya kwamba umeme wa AC ndiyo suluhisho kubwa la suluhisho hili. Umeme wa AC hubadilisha mwelekeo wa baada ya muda fulani na una uwezo wa kubadilishwa kuwa voltage tofauti kwa urahisi kutumia transformer. Sababu hiyo ilifanya iwezekane zaidi kutuma kiasi kikubwa cha nishati juu ya eneo kubwa. Juhudi yake ilimvutia mhandisi na mfanyabiashara George Westinghouse ambaye alinunua leseni za teknolojia hiyo. Wakati muhimu katika historia ya umeme ilitokea pale ambapo tenda ya kusambaza umeme katika majengo ya maonyesho ya kimaendeleo na teknolojia ya Chicago World's Fair ili kutangazwa mwaka 1893. Edison alipendekeza mfumo wa DC na wa Westinghouse, wote waliwasilisha bajeti zao. Westinghouse alishinda mkataba kuwa mfumo wake wa AC ulioundwa na Tesla kuwa nafuu. Mwishowe, mfumo huo wa umeme bado tunautumia leo hii. Ila hatuna budi kuweka wazi kuwa umeme wa AC umegunduliwa na Michael Faraday na sio Tesla ambaye aligundua induction motor iliyotumia mkondo wa umeme wa AC. Wapenzi wengi wa Tesla humuona Edison kama mtu mbaya. Ni kweli Edison alifanya maonyesho ya wazi ambapo alikuwa akionyesha hatari ya umeme wa AC wa Tesla.
kwa kuwapiga shoti wanyama kwa umeme huo. Ni kweli pia hakuwa sahihi kusema mfumo wa DC ulifaa katika usambazaji wa umeme dhidi wa AC, lakini najua kuwa umeme wa AC ni hatari zaidi kuliko umeme wa DC ikiwa haujashughulikiwa vizuri. Basi vile vile usisahau kuwa kompyuta, television, simu na vifaa vingi vya umeme vya majumbani hutumia nishati ya DC, na hivyo matumizi makubwa ya umeme hugeuzwa kuwa umeme wa AC kuwa DC ili utumike katika vifaa hivyo, kwa kuwa umeme wa AC haufai katika electronics au vifaa vya umeme. Kwa hiyo, ikiwa Tesla ndiye baba wa zama za umeme, basi Edison ndiye baba wa zama za electronics. Mwisho wa miaka 1890, Tesla alifikia hitimisho kwamba inawezekana kusambaza umeme wa wireless, yani bila waya katika maeneo ya mwinuko. Kujaribu nadharia yake, alilazimika kuhamia Colorado ambapo kulifaa kufanyia majaribio yake. Kwa hivyo akajenga kituo chake cha majaribio. Majaribio katika maabara yake yenye mnara wa futi 80 milimita 142 ya chuma na koili kubwa ya Tesla ilitengenezwa miale mingi kama radi, ambapo inadaiwa ilileta mshindo wa umeme na cheche umbali wa maili 15. Ahadi yake iliwatisha watu wengi sana. Pia ilisababisha kukatika kwa umeme katika maeneo hayo. Haiko wazi ikiwa Tesla alifanya hivyo, alifanikiwa kusambaza umeme wa wireless au la. Hata hivyo, ile picha maarufu ya Tesla ambayo ameketi katika kiti katika maabara yake huku miale ya radi ikiwa imetanda ni picha feki na sio halisi. Picha ile ilitengenezwa ili kutangaza jitihada zake kwa wafadhili. Kufikia karne ya 20, Tesla aliingia mbio za utafiti na uvumbuzi wa Italia William Marconi kuwa wa kwanza kupitisha ujumbe kutoka bahari ya Atlantic kiteknolojia. Tesla alipendekeza mfumo wa wireless kwa mawasiliano ili kutuma ujumbe wa simu kupita bahari, kutangaza habari, muziki, ripoti za soko la hisa, mawasiliano salama ya jeshi na hata picha katika sehemu yoyote ya ulimwengu. Tesla alianza kutafuta wafadhili, ndipo akapata pesa kutoka kwa tajiri maarufu JPL Morgan kujenga kituo kikubwa cha usambazaji bila waya kilichoitwa Wardenclyffe huko New York. Tesla hata hivyo alikuwa na ajenda yake nyingine. Alitaka kutumia Wardenclyffe kutimiza ndoto yake ya muda mrefu ya kusambaza umeme bila waya. Tesla aliamini kuwa ana uwezo wa kusambaza umeme dunia nzima. Alisisitiza kwamba Jinsi kwenye anga ya juu ya dunia iitwayo atmosphere ina uwezo wa kubeba mikondo ya umeme masafa ya juu. Wakati Marconi alipompiku Tesla mnamo mwaka 1901 baada ya kufanikiwa kuunda mfumo wa kisasa wa redio kwa kusafirisha ujumbe kupita bahari ya Atlantic, Tesla alilazimika kuomba fedha za ziada kumaliza mnara wake. Morgan, hata hivyo, alionyesha kwamba alikuwa hapendi tena mradi huo na kuachana na Tesla. Hatua hii pamoja na mambo mengine mwishowe yalifanya mradi huo wa Tesla kudorora. Wakati wa vita vya kidunia vya pili, Tesla alikuwa na mipango ya kujenga silaha ya miale ya mwanga kama radi na moto. Ingawa majaribio yasiyo ya kijeshi yalifanya Marekani, hakuna matukio ambayo yalitolewa kwa umma na hati zote kuonyesha uvumbuzi wa jaribio lake. Mbali na dokezo hili, sio chini ya hatimiliki ya 278 zilikuwa ya chini ya Tesla. Achana na hatimiliki aliyokuwa nayo ya mfumo wa umeme wake wa AC, Tesla pia aliboresha taa za Florence na New York. Hata uwashaji wa kufanya katika transistor ulimpa hatimiliki ya kwenye transistor. Leo hii transistor ni kama uwezo mkubwa wa vifaa vyote vya kompyuta na simu janja. Remote tunazotumia leo hii kwenye television pia ni ugunduzi wake wa mwaka 1898. Je, unajua kuwa hata William Marconi ambaye alimpiku Tesla kugundua mfumo wa redio alitumia teknolojia nyingi za Tesla kufanikisha hilo. Mfano, aliiga oscillator ya Tesla. Nikola Tesla na Thomas Edison na Albert Einstein waliishi katika karne moja, ingawa wanasayansi hawa walifanya kazi katika nyanja tofauti. Tesla na Edison waliipinga ile nadharia ya Einstein ya alternativity. Kuna uvumi mtandaoni eti kuwa Einstein alishawahi kuulizwa alijisikiaje kuwa mtu mwenye akili zaidi ulimwenguni na kujibu sijui, labda muulize Nikola Tesla. Yaani kwa lugha ya kawaida, au Albert aliamini pia Tesla ana akili zaidi yake. Kiukweli stori hiyo inawezekana ni ya kizushi kwa sababu Tesla alikosoa nadharia ya Einstein kwa kuja nadharia yake kuwa jua linapotoa safu ya chembe zinazokwenda kwa kasi kuzidi mwanga, kinyume cha Einstein ambaye alisema hakuna kitu chenye kufikia kasi ya mwanga. Lakini ni kweli ya kwamba kupitia barua Einstein alimpongeza Tesla kwa mafanikio yake katika sekta ya umeme. Mnamo tarehe 7 Januari mwaka 1943, akiwa na umri wa miaka 86, Tesla alifariki peke yake katika chumba cha namba 3327 cha hoteli ya New York.
Kama tunavyosema awali, Nikola Tesla siku zake za mwisho aliishi katika maisha duni katika hoteli. Leo hii jungu lake la utafiti la Wardenclyffe ambaye lilibomolewa limejengwa jengo la makumbusho la Nikola Tesla kumhenzi. Mwaka 2014 bilionea Elon Musk ambaye aliita kampuni yake ya magari ya umeme jina la Tesla alichangia dola milioni 1 kukamilisha ujenzi wa makumbusho hayo. Thanks for watch and don't forget to subscribe channel hii ya Odessa Electrical Installation. Nadhani hapo mpaka kufikia hapo tumejua ni nani aligundua umeme. Jibu liko wazi, mgunduzi wa kwanza wa umeme ni Michael Faraday na sio Tesla. Tesla yeye aligundua mfumo wa umeme wa AC unaotumia induction motor. Okay, asante kwa kuwa nami. Mimi ni Odessa na hii ni Odessa Electrical Installation. Slogan yetu ni ile ile, tunasema Odessa Electrical Installation, that is true, together we can.
Odessa Electrical Installation. Together we can.